Ni kitu hichi ndio ambacho watu wengi wanaona kama vile ni mzaha.
Ehe.
DV lottery. Hii bahati nasibu tunaicheza, mimi sasa hivi na I'm so proud, nina ndugu zangu sita wameshaingia,
Wow. Mhm. Hey. Wow.
kaka zangu wa damu
Wow. Wow.
wengine tangia nimeanza kusaidia, na mimi nilianza kusaidia mwaka 2020.
Tangu umeanza kusaidia. Wow.
Kipindi hicho watu wanabidi wacheze wakiwa na passport, yani passport ya kusafiria iwe nayo ndio ucheze.
Eh, ndio ucheze.
Sasa hivi hilo kikwazo hakipo. Alivyoingia Biden akakitoa, sababu Trump alikiweka, alivyoingia Biden akakitoa.
Eh.
Sasa na huu mwaka ni mwaka wetu, sio uchaguzi.
Yes, yes.
Nilikuwa naomba Watanzania wengi sana wajaribu kujaza, na vigezo ni viwili tu: uwe umemaliza high school diploma ambayo ni miaka 12 ya shule.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Yes. Yes.
Unaweza kumaliza form 4 lakini umejiendeleza. Unaweza kumaliza darasa la saba lakini umefanya kazi miaka 2 kati ya miaka 5.
Mhm. Ehe.
Na kigezo cha pili, uwe umefanya kazi ndani ya miaka 2 katika miaka 5. Kwa hiyo mtu yeyote ana qualify, haina haja ya umri wala haina haja ya kusema kwamba wewe hujasoma hujafanyaje.
Ah. Yes. Ehe. Mhm.
Kila mtu ana qualify. Kwa hiyo watu wajaze, wachukue hii advantage. Mimi kwa mkono wangu sasa hivi nina proud kusema asilimia, I mean, sio asilimia, familia 22 zimeingia kwa ajili ya mkono wangu, zinaingia na green card ya kuishi Marekani miaka 10 pamoja na work permit ya kufanya kazi Marekani.
Mhm. Wow, wow.
So una change life ya mtu.
Yeah, life ya mtu kabisa.
Yeah, mimi mdogo wangu alikuwa anafanya kazi ya IT huko nyumbani, lakini amekuja hapa kazi za kawaida tu, ana make twice as much alikuwa anatengeneza nyumbani.
Ehe. Jamani, jamani, Mungu akubariki sana Shabani.
So hivi ni vitu ambavyo najitahidi ku pass it on kwa wana community.
Jamani, habari za Shabani mmesikia.
Yeah.
Shabani is my brother na mimi nafurahi kwa sababu huwa namwangalia, unamwona mtu ambavyo anaendelea.
Ndio.
Umeona?
Ni inspiration zako dada Anna.
Kabisa, lakini inafurahisha ukiona mtu anaendelea na is doing good na anafanya mambo, ana business yako ya matruck, si ndio?
Nakushukuru sana, ni inspiration zako. Yes. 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 Sasa hiyo part ya trucking ni business ambayo sasa hivi na madereva wanne nimewaingiza tayari.
Wow.
Tunafanya training sasa hivi, tutakuwa pamoja, lakini ni kitu ambacho kama mtu anafanya trucking nyumbani, akicheza hii DV lottery, akiingia kampuni yangu inaweza kamuhire ikampatia kazi
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Oh, oh my God. Sasa watakureach
na unalipwa dola 1,000 kila wiki.
jamani, what a great news. Kwa kweli wewe unayesikiliza saizi, hii ni neema ya Mungu kabisa kabisa kabisa, kuwa na Mtanzania ambaye amejiendeleza, not only amejiendeleza yeye mwenyewe, anatamani kusaidia wengine waweze kufanikiwa.
Yes. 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 Na wengine, yeah, wengine, yeah. Na hilo ndo lengo, na hilo ndo lengo kubwa sana, na hilo ndo lengo kubwa sana.
Unaona? Oh, sasa unaweza kuambia wanaokusikiliza watakureach wewe vipi?
Sasa mimi yes mama, sasa hivi mimi nimefungua kampuni nyumbani Tanzania ambayo inaitwa Insight Logic.
Aha. Insight Logic.
Logic. Na lengo letu tutakuwa tuna na studio kila mkoa ambao wenyewe watakuwa wanalipa kiingilio cha 20,000 tu ili wapige picha pale studio, na kampuni yangu inawajazia hizo information.
Aha. Mhm. Mhm. Ehe. Information.
Na vile vile unaweza kwenda kwenye YouTube yangu Shabani Mwampambe wakaangalia material na kuwa naongea jinsi gani ya na hii kitu ni free, lakini sisi tunaifanya hivyo, tunalipia sasa, tuna watu wengi sana.
Ehe. Mhm. Wow. Wow. Ehe.
Sasa wasifanye makosa za picha na nini na nini, ndio maana tumehire watu nyumbani wanafanya hizo picha na studio na nini na nini as a professional kabisa, kwa sababu tunashindana ya nyumbani.
Mhm. As a profession kabisa. Kwa hiyo Insight Logic ya nyumbani wanawa contact vipi?
Kuna matangazo yanakwenda kule, kuna namba za simu, kuna namba zangu mimi.
Yes. Do you mind tukiwaambia namba za simu?
Yeah, mimi namba yangu wanaweza wakachukua namba yangu.
Yes.
Namba yangu ni +1 919 949 2800. Namba yangu again is +1 919 949 2800.
Hiyo ni namba ya Marekani.
Kwa Kiswahili, yeah, hii namba ya Marekani. Kwa Kiswahili ni +1, tunasema alama jumlisha 1 919 949 2800.
Ehe.
Ukinitafuta hiyo mimi mwenyewe direct nitakuelekeza jinsi gani ya studio uende, na vile vile waangalie kwenye YouTube yangu, utakuwa na matangazo na namba za Tanzania pale loko.
Mhm.
Na Mungu akipenda kwenye tarehe 10 nitakuwa niko nyumbani mwezi ujao kwa ajili ya ku make sure watu wanajaza hizi.
Mhm. Wow, mwezi ujao. Wow. Na nita make sure hii video tutaiupload kwenye YouTube mapema enough ili waweze kuanza kukutafuta, si ndio?
Yes. Yes. Kabla sijaanza kujiandaa, ehe.
Kwa hiyo na kwa wale ambao labda mtakuwa hata ukitaka kutuma message pale kuulizia, tutashare information za Shabani kwa sababu ndugu yangu nikiongea kutoka moyoni mwangu, kwa kweli tunajivunia wewe sana, najivunia wewe sana, umeona, kwa sababu tunakumbuka tulikotoka, tunakumbuka maisha yalivyokuwa, lakini Shabani saizi uko vizuri kabisa, umeona eh?
Yeah. Yes. Yes mama. Mimi nashukuru sana dada Ana. Nashukuru sana dada Ana. Tukotoka. Yes. Sasa hivi Shabani
Utafikia muda hata watu hawawezi kukupata kiurahisi kabisa, umeona?
sasa hivi hapana, hapana. Nataka hilo lisibadilike dada Ana.
Ah, wow. Kwa kweli
Nataka pesa, nataka umaarufu, nataka fame isinibadilishe.
ni kweli.
Bado niwe kaka yao, bado niwe mjomba yao.
I know sometimes majukumu inakubidi sometimes, unajua.
Unajua I saw people change. No, no, no. Hapana.